Ya mimi ni miongoni mwa wahamasishaji. Kumbuka kwamba Jeshi la Kujenga Taifa ni la Watanzania. Mbali na askari kama wanajeshi, lakini bado wananchi kama Watanzania wanatakiwa wawe na mahusiano na jeshi hili, kwa maana ya kwamba activity nyingine zinazofanyika ndani ya jeshi basi zihusishe wananchi wote wa Tanzania, wajue na watambue kwamba hili ni jeshi lao na wao pia wana wajibu katika kuchangia mafanikio ya jeshi hili. Na kwa namna hiyo, kwa kutambua hilo, Jeshi la Kujenga Taifa katika harakati za kuadhimisha miaka 60 tangu kuasisiwa kwake likaamua tarehe rasmi ya kufikia kilele hicho ni tarehe 10 Julai. Kabla ya tarehe 10 Julai, Jeshi la Kujenga Taifa likaamua kuwa na activity zitakazowashirikisha wananchi wa Tanzania ili walau na wao wajue kwamba kuna nini ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Tunakwenda kuadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwake. Sasa wananchi wanashirikije katika kuhakikisha kwamba hii miaka 60 ya kuasisiwa kwa JKT na wao wanashiriki? Moja ya activity ambazo jeshi wanakwenda kuisimamia ni JKT Marathon. JKT Marathon itafanyika siku ya tarehe 25 ya mwezi huu wa sita, na mbio hizi zitakuwa katika kategori tatu. Kategori ya kwanza itakuwa ya kilomita 5, kategori ya pili itakuwa ya kilomita 10 na kategori ya tatu itakuwa ya kilomita 21.1, ambayo hii wataalamu wa riadha wanasema ni nusu marathon. Na hizi mbio zote zitaanzia uwanja wa Jamhuri na kuzunguka katika mitaa ya jiji la Dodoma, ambayo baadaye watu watakuja kufafanuliwa kwamba mwenye kilomita 5 atapita wapi, mwenye kilomita 10 atapita wapi, mwenye kilomita 21.1 atapita wapi. Hayo yote yataelekezwa. Na utakaposhiriki mbio hizi kuna kujisajili, na unapojisajili kuna gharama kidogo ambazo unatakiwa uchangie. Gharama zenyewe ni shilingi 35,000 kwa mbio zote. Na namna ya kuzilipa kwa wale walioko Dar es Salaam kwa njia ya kawaida, pale Mlimani City kuna banda la JKT. Kwa hiyo ukifika pale utajisajili, utalipa hiyo 35,000, watakuuliza maswali, kwa sababu ukishajisajili, moja ya vitu ambavyo unatakiwa upatiwe ni t-shirt ambayo imeandikwa JKT Marathon. Hiyo ndio itakayotumika katika siku ya riadha yenyewe. Lakini pia katika hiyo 35,000 huduma ambazo utazipata, wote watakaokimbia na kumaliza mbio hizo watavishwa medali, na mgeni rasmi wetu atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Ndiye tunatarajia kuwa mgeni rasmi katika mbio hizi za JKT Marathon. Na watakuwepo pia viongozi wengine ambao tayari wamekwisha thibitisha kushiriki mbio hizi. Atakuwepo Mheshimiwa Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson, lakini pia atakuwepo waziri wa ulinzi Mheshimiwa Bashungwa atakuwepo hapo, lakini pia atakuwepo mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Mabele. Wabunge wameshathibitisha pia watakuwepo. Watakuwepo wakuu wote wa vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa Tanzania na viongozi wengine wa serikali ambao tayari wamekwisha thibitisha uwepo wao. Tutakuwa pia na Felix Simbu ambaye pia ni askari lakini ni miongoni mwa wanariadha wenye hadhi za kimataifa. Kwa hiyo pia atakuwepo katika marathoni hii. Na hii ni fursa pia kwa wananchi ambao wataweza kushiriki, kwanza kuongeza Mahusiano na watu hawa. Inawezekana mwingine katika maisha yake hakutarajia kuja kukutana na JK na pengine akavishwa mpaka na medali na JK. Itakuwa ni furaha na raha ya kipekee. Utabadilishana mawazo na watu hawa, spika wa bunge, mkuu wa jeshi la kujenga taifa, wakuu wa vikosi vya jeshi la kujenga taifa Tanzania nzima. Ni mahusiano ambayo jeshi limeamua kuyaweka dhidi ya wananchi wake. Kwa hiyo mimi ni watoe hofu na mashaka. Wengine walikuwa wanafikiria hizi ni mbio tu za wanajeshi, wanakimbia wenyewe. Hapana, hizi ni mbio zinahusisha Watanzania wote wenye uwezo na ambao wako tayari, na ninaamini kabisa kwamba Watanzania wote tuna utayari. Ni taarifa tu, kishapata unachukua hatua, unakuja kushiriki na kujisajili. Ni kazi nyepesi. Kuna kujisajili pia kwa mtandao, ambapo hapo unaweza ukatumia mtandao wa M-Pesa, lakini pia Airtel Money. Kwenye M-Pesa utabonyeza nyota 150 00 reli, na baada ya hapo utakwenda kwenye kutuma pesa, utakwenda mitandao yote pale utachagua kwenda Tigo Pesa, na hapo kuna namba ya lipa namba. Ngoja kidogo nijikumbushe hapa. Lipa namba itakuwa 6622559. Kiasi utaweka hiyo shilingi 35,000. Na baada ya kuwa umejisajili hapo, malipo yakishakamilika, hiyo utaituma kwenda namba 0679828277, na hapo utatuma umbali utakaokimbia, utatuma na size ya t-shirt unayovaa ili wakutengenezee kitu kinachokukaa. Sio unapewa t-shirt alafu unasema hii imenivaa na pengine imesababisha mimi nishindwe kukimbia vizuri. Zawadi zitatolewa kwa wale ambao kwanza watakaomaliza umbali wa kilomita watakazokimbia, watavishwa medali, alafu namba 1 mpaka namba 10 atapewa zawadi nyingine nzuri na nono ambayo itatangazwa baadaye. Kwa hiyo kila mbio 5,000, 10,000, 21.5, wa kwanza mpaka wa 10 kuna zawadi iliyoandaliwa kwa ajili yao. Kwa hiyo tunawaalika Watanzania wote waje washiriki mashindano haya. Ni fursa kukutana na viongozi mbalimbali watakao kuwepo, lakini pia lengo kubwa ni kuhamasisha mazoezi ya kiafya kwa Watanzania wote. Na unapokuwa katika mazoezi kama haya, hata yale magonjwa ya kuambukiza yanakukimbia, yanatukimbia. Kwa hiyo lengo kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba kupitia JKT Marathon Watanzania wanakuwa na afya njema.
Labda mmeweka kuna mbio za watoto sasa, labda azimu.
Ya hili halikuwa limewekwa wazi kwa haraka, lakini tuna imani kwamba wakifika watoto pia watatengenezewa utaratibu wao, watakimbia. Wakifika utaratibu utatengenezwa, watakimbia. Kikubwa tu wajisajili. Kishajisajili, ukifika pale kwa umri, tukiona huyu ni mtoto, basi utatengenezwa utaratibu wa namna ya wao pia kushiriki, kwa sababu watoto hawa ndio taifa la kesho lililo imara. Sasa wakianza kuijua JKT wangali na umri huu, basi watakuwa katika mwenendo huo kwamba kuna jeshi la kujenga taifa, ni jeshi la taifa, ni jeshi la Watanzania wote, na kila mmoja ana jukumu la kushiriki kwa namna moja ama nyingine ndani ya jeshi hili.
Kuna watu wanaweza kuwa wana wasiwasi kwamba yale magwanda akawa yanawatisha. Hebu watoe wasiwasi.
Yaani wasitishike na magwanda. Yale magwanda hata yeye siku moja aweza kuyavaa. Ni jeshi la Watanzania, ni wanajeshi wanaowatumikia Watanzania, na ni wanajeshi wanaohitaji ushirikiano na ukaribu sana wa wananchi wa Tanzania. Sera yetu inasema kila Mtanzania ni mlinzi wa nchi hii. Sasa haya majeshi ya ulinzi yapo kwa niaba yao, na wao ndio wananchi Ambao wanapaswa kushirikiana na majeshi haya kuhakikisha kwamba kazi na majukumu yake yanafanyika sawasawa kwa ushirikiano. Kwa hiyo ni jeshi sasa linatangaza kwamba Watanzania wote wenye uwezo na wako tayari kushiriki marathoni hii waje washiriki, na pengine siku hiyo wajenge mahusiano na waone kwamba hawa wanajeshi kumbe wanahitaji ukaribu wa wananchi wote ili mambo yao yaweze kwenda vizuri na taifa letu liweze kuwa salama.